Ingia basi na wewe sasa unaogopa nini?
Niache ah. Kwani si nimekwambia sitaki? Mimi najua tukiingia mambo yatakuwa mengi humu ndani.
Nisikize nikwambie, mimi sikufanyi chochote wala sikudabanguli. Unaingia tu unaangalia nimenunua boxer za umeme afu nimelipia kifurushi na kuconnect wifi.
Si bora nizi Google niziangalie mwenyewe kwenye simu yangu.
Njoo bana na wewe.
Bwana sitaki.
Sasa unataka nifanyeje uingie? Wewe huoni hata kimvua kinashawishi.
Ni hapa ukitaka mimi niingie ndani kwako. Twende mguu kwa mguu hadi kituo cha afya tukapime kwanza ndo niingie ndani na wewe. Inawezekana mimi niweke afya yangu rehani, sijui kama umeathirika, sijui chochote kuhusu wewe.
Twenzetu, mimi mzima najiamini. Twenzetu, ngoja nifunge. Si kwa kupima tu.
Kupima.
Sawa. Nikajua hata labda utasingizia kitu kingine. Na nikikuta mzima wewe mbovu na kukimbia.
Sawa.
Tuondoke. Wewe mbishi, nakwambia mimi niko salama najiamini. Umeforce tuje kupima. Hapa tumepigwa tu hela za bure.
Ndio majibu yatoke bwana.
Ah, nesi, umesikia? Wewe usiwe na wasiwasi nesi wangu. Mimi nadhani ngoja si tuondoke, utanitumia majibu WhatsApp. Sawa?
Wewe chizi nini mtaja bwana, usimsikilize. WhatsApp. Taja.
Inabidi nitaje hapa ili kila mtu ajue majibu yake.
Ah, sasa hapo kwenye kutaja sister unazingua. Wewe unatajaje kama hivyo sasa?
Lakini nyinyi si wapenzi.
Hatupo, yani ndo tunaelekea mahusiano. Yani tukitoka hapa tunaenda kudabangula ndo tunaingia kwenye mahusiano.
Inabidi kila mtu atoke hapa anajua afya yake ipoje.
Ngoja sikiliza sasa, usianze mimi, anza yeye. Na nikikukuta so mzima ndo tumeachana hivyo.
Sasa kwa nini? Sawa, anza yangu haina shida.
Kwa hiyo kaka
Sasa unanitaja nini mimi? Nimekwambia mtaje huyu.
basi taratibu, sawa. Kwa hiyo dada, uko vizuri kabisa, hauna tatizo lolote ambalo linakusumbua.
Uwe mbamba ana tatizo lolote?
Hana tatizo lolote.
Mimi simuamini. Huyo hivyo vipimo viongo bana.
Kwa hiyo kaka, una matatizo kidogo.
Natakiwa nile mchicha mwingi.
Hapana, sio hiyo.
Mimi najijua, huwezi kuniambia. Mimi najijua tatizo langu na upungufu wa vitamini U. Hapo si unataka tu hakika.
Mimi nataka majibu yako ndio atajwe hapa, kama yangu atanitumia wapi?
Ah, wewe mimi yangu nitumie WhatsApp akitaje si ni mwili mmoja.
Ah, wewe vipi babu?
Kwani mnabishana? Kwani hamna hakika na afya yenu?
Ah.
Mimi nao uhakika.
Ana uhakika ndio maana ajiogopa.
Mimi uhakika ninao.
Basi nyamaza, taja mimi.
Usitaje kwanza, mtulie taratibu, ninongoneze mmoja mmoja, afu ukimaliza kunongoneza mimi ndo nitakuruhusu useme au
Kuna siri gani mpaka anong'oneze? Msema.
Una tatizo la UTI sugu?
Umesikia? Nakuja kwanza dakika moja.
Sasa unaenda wapi? Sijui majibu tusikilize.
Mbona kaka hujiamini?
Basi tupe kinga tu, tupe kinga, tunaenda geto tumemalizane.
Ili ufanye matibabu ya haraka, maana ukiendelea kuchelewa utapata matatizo makubwa kuliko haya. Kaka una UTI sugu, una kaswende,
Sasa hivyo mnamfanya mteja sasa akose confidence.
pia una gono.
Wewe umenipa gono wewe.
Uliwahi kudate na mimi lini? Wewe chizi nini?
Basi basi inatosha, usimalize.
Niondoke zangu mimi.
Kwa hiyo ushauri wangu, msiondoke. Ushauri wangu unatakiwa ufanye matibabu ya haraka, upate dawa za haraka.
Atafanya na shida, atatafuta mwanamke wake atamjali. Mimi yani siwezi kudate na mwanaume aina hii.
Kwa hiyo umenikataa.
Na kukataa ndio.
Nesi ndo umetuachanisha.
Hapana, nyinyi mmekuja
Niache bwana, wewe utaniambukiza.
Sasa tulia, oa, tulia nitakupiga haya. Basi sikiliza, ngoja kwanza tunamalizana hapa hapa. Wewe si ndo nesi umeataka, ulishindwa kunitunzia siri. Oa, sikiliza nikwambie kitu. Naomba tu simu yangu ndo kupa, naomba t-shirt hilo ulovaa. Maana ile t-shirt nimelinunua mwenyewe. Naomba tu mimi kila mtu aondoke na vyake.
Jamani, hii ni ofisi.
Nikupa t-shirt niondoke uchi.
Mimi naomba simu, naomba simu. Naomba simu.
Sijabeba simu.
Naomba simu basi.
Ndugu yangu, hii ni ofisi, usilete vurugu huku.
Vipi?
Nilikuona nayo. Mleta simu yangu. Ah, sikia, naomba na ile t-shirt. Ile t-shirt si nilinunua mimi. Naliomba.
Eti dada yangu eti. Mimi nimvulie t-shirt ndani sijavaa kitu. Unaingia akilini.
Wewe utajua mwenyewe. Nilikwambia usije na kitu, naomba ndala kwanza.
Ndala sijanunua wewe niache.
Oa, nitakupiga, naomba hizo ndala. Achia.
Vurugu ndani ya ofisi yangu.
Haya, naomba hiyo t-shirt.
T-shirt siwezi kukupa mimi bwana.
Oa sister, tumemaliza, tangulia twenzetu kanivulie t-shirt langu.
Unatakiwa upate matibabu, upate na dawa kaka.
Utajua mwenyewe.